Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine yote mtayapewa kwa ziada. Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine yote mtayapewa kwa ziada. Mtakula nini? Mtayapewa kwa ziada. Mtavaa nini? Mtayapewa kwa ziada. Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine yote mtayapewa kwa ziada. Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine yote mtayapewa kwa ziada. Mtavaa nini? Mtayapewa kwa ziada. Mtaenda wapi? Mtayapewa kwa ziada. Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine yote mtayapewa kwa ziada.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristu. Siku ya leo tutazungumzia kuhusu utakatifu. Utakatifu ni wito wa kwanza kwa kila mtu. Tunasema universal call to holiness. Yaani wito wa kwanza, utakatifu ni kwa kila mtu. Labda nianze mfano huu kabla ya kuanza na tafakari ya leo. Kulikuwa kuna mzee mmoja. Huyu mzee alikuwa ni mfugaji na mwindaji. Siku moja alikwenda porini. Alipokwenda porini katika kutafuta wanyama na kitu kadhalika, lakini aliona mayai matano. Yale mayai kwa bahati nzuri au mbaya yalikuwa ni mayai ya tai. Akasema mayai haya ni mazuri sana, lakini siwezi kuyala kwa sababu mimi ni mfugaji, nitakwenda niyatamie kwa kuku na mimi nipate tai, kwa sababu nampenda sana tai, maana ni ndege anayeruka juu na mimi napenda ndege wanaoruka juu. Basi akachukua yale mayai matano akapeleka nyumbani. Alipopeleka nyumbani akayatamia kwa kuku wa kawaida wale. Wale kuku baadaye wakatotoa. Kuku alikuwa na mayai matano na yale mayai matano yakawa 10. Kwa hiyo wale tai wakakua pamoja na kuku. Lakini wale tai wakajua kwamba wao ni kuku, hawakujua kama wao ni tai. Wakakua mpaka wakawa wakubwa, lakini wakawa hawaruki kama wanavyoruka tai wengine, kwa sababu hapakuwepo mtu wa kuambia wenyewe ni tai na hapakuwepo mtu wa kuwafahamisha namna ya kuruka. Kwa hiyo walikuwa wanafanya vile vile. Ila siku moja wakati wanatembea walimuona tai yuko juu anapita. Wale tai wakashangaa sana na wakafurahi sana, wakasema, hawa tai wanaruka juu sana na sisi tungependa kuruka juu sana. Wakakimbia kwa mama yao, kwa sababu walijua mama yao ni kuku. Hawakujua kama wao waliletwa pale kama mayai. Wakajua kwamba walitagwa labda na kuku. Kwa hiyo wakamwambia mama, tumemuona ndege mkubwa anaruka juu na sisi tunataka turuke. Mama wao akacheka akasema, hapana, yule anaitwa tai. Yeye ndiye mfalme wa ndege wote kwa sababu anaruka juu kuliko tai, kuliko ndege wote. Basi wakarudi wakahuzunika sana. Siku ya pili wakakuta tai wameruka wengi juu kwenye angani, wakatamani waruke, lakini wanaruka wanashindwa. Lakini wakarudi kwa mama wao wakamwambia, msihangaike, nyinyi sio tai, nyinyi ni kuku. Kwa hiyo tai ndio wanaoweza kuruka juu, nyinyi hamwezi kuruka juu. Kwa hiyo wale tai wakaja kufa bila kujua wao ni tai. Labda hadithi inatufundisha nini au story inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba sisi tukisikia neno mtakatifu au watakatifu tunapata mshtuko, tunashangaa. Labda kabla kuendelea, naweza nikauliza swali. Wewe unayonisikiliza ni mtakatifu? Unayoniangalia, wewe ni mtakatifu? Mimi niko kwenye kamera, of course napata hisia. Wengi wataniambia sio. Kwa sababu mwingine anasema, Martin, ungejua mimi nilivyo, Jinsi ambavyo dhambi zangu nilizo, wala siwezi kuwa mtakatifu. Kila mtu atasema hivyo, lakini hili ni jibu la kusikitisha na ni jibu baya. Kwa nini? Ni baya kwa sababu neno utakatifu umetafsiriwa vibaya. Watakatifu au kuzaliwa watakatifu, walizaliwa kama sisi na wengine walizaliwa ni wadhambi. Kwa mfano Mtakatifu Augustino na watakatifu wengine unaoweza kuwajua walizaliwa katika hali ya dhambi, lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu waliweza kuwa watakatifu na watakatifu wakubwa na wa kushangaza. Na utakatifu maana yake nini? Utakatifu maana yake ni kutembea na Yesu na kuwa na mapenzi kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena. Kama alivyosema Maria. Maria alivyosema mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena. Pale pale mbingu ilishuka, pale pale Utatu Mtakatifu ulishuka, na pale pale ulitokea umwilisho. Kwa neno kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena. Kwa maana kwamba unyenyekevu ule uliweza kushusha kila kitu kutoka mbinguni kuja duniani. Kwa hiyo tunapozungumzia mtakatifu ni mtu ambaye anaishi na Kristo, anatembea na Kristo na anafanya mapenzi ya Kristo. Haizuru ana dhambi kiasi gani, kwa sababu anasema mimi ndio njia, ukweli na uzima. Kwa hiyo na Yesu anatuambia katika wito huu wa utakatifu, anasema katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 48, anasema kuweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tunajiuliza swali, kwa nini Yesu anatuambia swali hili? Yesu atuambii sisi tuwe watakatifu kwa maana kwamba tutende miujiza, kwa maana kwamba tuongee kwa lugha kama za malaika, kwa maana kwamba tutoe utabiri. Anatuambia tuwe wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni kwa sababu anataka tuishi ndani ya Baba. Na Yesu ametuambia kwamba mtu anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima wa milele. Na anasema mtu akinipenda, Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao. Kwa hiyo mtakatifu ni mtu anayeishi na Kristo. Na tunaingia katika utakatifu, tunaingiaje? Tunaingia katika utakatifu kwa njia ya ubatizo. Kama alivyosema katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 5, anasema kwamba mtu awe asipozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu, huyu hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo padri anapombatiza mkatekumeni, anamuuliza unataka kupokea ubatizo? Kwa lugha nyingine anamuuliza unataka kupokea utakatifu au unataka kuwa mtakatifu? Kwa hiyo mtu anapobatizwa ni hatua ya kwanza ya utakatifu inaanzia katika ubatizo wako. Swala hapa linakuwa ni awareness. Sasa sisi tunakuwa kama wale vifaranga wa tai ambao walikuwa kwa kuku, kwa sababu wao hakuna mtu aliyewaeleza kwamba wao ni watu gani. Kwa hiyo walikufa bila kujua watu gani. Na sisi vile vile wakati mwingine hatuna ufahamu au uelewa. Mara nyingi tunahisi kwamba utakatifu ni kama tai, ni kama ndege wanaruka juu. Lakini watakatifu walikuwa kama sisi, walikuwa na madhaifu kama ya kwetu, ila wao walitambua upendo wa Mungu, walitambua wanatembea na Yesu. Kwa walivyotambua na Yesu, walimuomba Yesu neema ya kuwa watakatifu na wakawa watakatifu. Na sisi lazima siku ya leo tutambue kwamba mimi natembea na Yesu. Yesu yeye ametupa direct access. Kwa mfano katika sakramenti ya Ekaristi, unapoenda kuabudu, Yesu yuko pale, unachomuomba atakupatia. Lakini sisi tunajua kwamba sisi si watoto wa Yesu, sisi ni watoto wa kuku, ina maana ni watoto wa shetani. Kwa hiyo hatuna ujasiri wa kumuomba Yesu mambo mazuri. Maana hata Yesu ametuambia kwamba je, nyinyi ambao mwaovu, mtu akimuomba samaki atampa nyoka? Au akimuomba yai atampa nge? Lakini anasema nyinyi pamoja ni waovu mnaweza mkaomba mkawapa watoto wenu vitu vyema. Je, Baba yenu wa mbinguni mtu akimuomba Roho Mtakatifu hawezi kumpa? Atampatia. Kwa hiyo leo tuelewe kwamba sisi tunapobatizwa tunakuwa ni watoto wa Yesu, tunakuwa ni rafiki wa Yesu, tunakuwa ndugu wa Yesu. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Tukishajua, tukijitambua kwamba sisi ni watu wa Yesu, haya mambo mengine yote yatakuwa ni marahisi. Na ndio maana nimeuliza mwanzoni kwamba wewe ni mtakatifu. Lakini wengi nahisi majibu yatakuwa, mengi majibu yanakuwa kwamba mimi sio mtakatifu kwa sababu ni mdhambi, kwa sababu sifanyi muujiza, kwa sababu siongei kama malaika, kwa sababu siponyi watu, kwa sababu sitoi unabii. Kwa hiyo tuna maana, tuna tafsiri ambayo ni tafsiri potofu. Na utakatifu unaanza siku unapobatizwa. Ndio maana akasema kwamba mtu pale anapobatiza mtu ni anamwambia wewe unataka kuwa mtakatifu, kwa sababu utakatifu ni kuishi na Yesu na kufanya mapenzi ya Mungu. Mtakatifu Porphyry anatuambia kwamba utakatifu sio kupambana na dhambi. Utakatifu ni kuishi na Kristo, kumwangalia Kristo. Kwa sababu unapomwangalia Kristo, unapomuona Kristo, unapompenda Kristo, kazi ya utakatifu si yako. Kazi ya utakatifu ni ya Mungu. Kazi ya ukamilifu ya Mungu, kwa sababu hata Yesu alishasema kwamba hakuna aliye mwema ila ni Mungu. Lakini sisi tunapoishi na Mungu tunapata attribute ya utakatifu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na Mungu anampa Mtu ampendaye. Ndio maana Mungu ametupenda sisi akamtoa mwanae wa pekee. Ina maana sisi ni wana wa Mungu. Kama ukiwa mwana wa Mungu unakuwa na element ya utakatifu. Sasa tafsiri ambayo inakuja ambayo sio kwamba mtu anaona kwamba mimi nikiwa mtakatifu labda nazungumza kama malaika, nafanya miujiza, nafanya nini, lakini utakatifu, hatua ya kwanza utakatifu ambao watakatifu wote ukiwaangalia wanaanza na kumpenda Kristo. Unapompenda Kristo ndio hatua ya kwanza. Hii hatua ya pili itakayokuja kama ni kuacha dhambi, stop sinning na kufanya mambo yanayofuata kama ni muujiza na kadhalika. Hii inakuwa ni hatua ya pili, lakini hatua ya kwanza ni kumpenda Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Na dhambi huwezi ukaiondoa kwa nguvu zako. Dhambi anayeondoa dhambi ni Yesu, na anasema mwana wa kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Mimi na wewe hatuwezi kuondoa dhambi kama hatuna nguvu ya Yesu. Na Yesu anasema kwamba katika Injili ya Yohana sura 15 mstari wa 5 anasema kwamba bila mimi hamwezi lolote. Kwamba ili sisi tuweze kuwa watakatifu lazima tuwe na Yesu. Ndio maana akasema hatua ya kwanza ya utakatifu ni kuishi na Yesu na kufanya mapenzi ya Mungu. Hem, tuambie tuone katekisimu ya Kanisa Katoliki inatuambia nini kuhusu katika wito huu mtakatifu. Katekisimu inatuambia hivi kwamba Mungu ametuumba ili tuweze kumpenda, tumtumikie na mwisho tuende kwenda mbinguni. Kwa hiyo hauwezi kwenda mbinguni bila kumpenda Mungu na bila kumtumikia. Kwa hiyo obligation tulionayo kwamba ni lazima tumpende Mungu ndio kuishi na Kristo, alafu baadaye tumtumikie. Tutaona tunavyokwenda kutafakari, tutaona tutapitia hatua zipi na njia zipi. Lakini kitu cha kwanza ni lazima hii tafsiri ya utakatifu tuiweke katika hali ambayo inaeleweka, kwa sababu inatafsiriwa vibaya. Na katika Kanisa Katoliki linatufundisha katika Lumen Gentium, katika waraka wa Vatican II, Lumen Gentium, anasema kwamba all are called to be holy. Na katika paragraph namba 40 ya Lumen Gentium, Lumen Gentium ni inaitwa mwanga wa mataifa. Lumen mwanga, Lumen Gentium, mwanga wa mataifa. Anasema every Christian in every state of life are called to the fullness of Christian life and to the perfection. Maanake nini? Maanake kwamba kila Mkristo katika hali yake yoyote aliyopo anaitwa katika hali ya utakatifu na katika hali ya utimilifu. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa ni mtu wa ndoa, unaweza kuwa mtu wa familia, unaweza kuwa mtu wa kawaida, unaweza kuwa kijana, unaweza kuwa mtoto. Wote wito wetu namba moja ni kuhusu utakatifu. Kuna father mmoja alikuwa novice master, alikuwa na wanovisi wake katika shirika moja la kitawa ambalo ni shirika la kitawa lakini lina mapadri. Katika hilo shirika linakuwa ni mapadri wa kitawa, kwamba wanafanya kazi za shirika kama mapadri, kama wanatembea mbalimbali. Siku moja walivyokuwa wameanza hatua ya kwanza ya unovisi mwaka wa kwanza, aliwaita akawaambia, je, nyinyi mmekuja hapa kwa ajili gani? Wale wanovisi walikuwa kama 30. Kwa hiyo akasema, niandikie, kwa nini uko hapa? Kwa nini unataka kuwa mnovisi? Na kwa nini uko katika hili shirika? Siwezi kutaja jina. Wale kila mtu akaandika. Katika watu kuandika wote wakaandika kusema mimi niko hapa kwa ajili ya kuwa padri. Kwa hiyo aliposoma makaratasi yote wameandika mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuwa padri. Ile novice master akasema wote hamfai, hamjui mlichokifanya. Kwa hiyo akasema kwamba mimi nitawatimua wote kwa sababu naona mmepotea njia. Novisi mmoja akamwambia, baba, pengine hatuelewi, tunaomba tufahamishe vizuri. Yule novice master akacheka sana, akasema mmekosea. Nyinyi wito wenu nambari moja ni utakatifu. Kwa sababu anasema ukisema mimi nakuwa padri, je, haya after all umeshakuwa padri, kinachofuata ni nini? Ina maana ndio umefika mwisho wa ulingo. Kwa sababu ukishakuwa padri tu bila kuwa na nia ya kuwa utakatifu, nia ya kwenda kumtumikia Mungu mbele, ni kwamba utatamani kusema I need friendship, utakuwa na rafiki. Nataka na mali, nitakuwa na mali. Nataka kuwa na mradi, nitakuwa na mradi. Nataka kuwa na nini? Sasa vitu utaomba, utakuwa utatamani vitu vidogo vidogo ambavyo havitakupeleka katika lengo lile. Kadi ya maelezo ya novice master, sio maelezo yangu. Kwa hiyo akawafahamisha, akawaambia kwamba nyinyi wito wenu wa kwanza nambari moja ni kuwa watakatifu. Wito wa upadri unakuwa ni namba 2, lakini wito wa kwanza ambao mmeitiwa ni kuwa watakatifu. Ina maana kuwa na Kristu, alafu nyinyi mkishakuwa na Kristu ndio mtakwenda kuwasambazia wengine kuwa na Kristu. Hamwezi nyinyi kuwa na Kristu, hamwezi kusema nyinyi ni wapadri, hamwishi katika ile utakatifu, hamuko na Kristu mkawafundisha tu. Kwa hiyo wito wenu nambari moja ni kuwa watakatifu. Hata mimi nilipenda sana hili somo. Na kuna mfano mwingine, askofu mmoja alikwenda katika jimbo moja, akaona lile jimbo halina mapadi kabisa, mapadi hawapo. Akamwita paroko akamwambia, hebu naomba ufanye utafiti. Kwa nini tufanyaje ili tuwe na watawa wengi?
Sorry, tuwe na mapadri wengi? Yule padri akasema nipe wiki moja afu nitakupa jibu. Baada ya wiki moja yule askofu akaja na furaha sana, akamuuliza, "Hey padri paroko, baba paroko, niambie umegundua nini ili tuweze kuwa na mapadri wengi, tuweze kuwa na wito?" Yule padri alimpa jibu zuri sana. Yule padri alimwambia, Your Excellency, ili sisi tuweze kuwa na mapadri wengi na wito wengi, mimi nafikiri when you will be canonized tutakuwa na mapadri wengi na wito wengi. Yule askofu alishtuka. Kwa lugha nyingine alimwambia, ili tuweze kuwa na wito watu wengi, baba askofu, nataka wewe ukiwa mtakatifu, basi watu tutapata mwito kama upupu, yaani tutapata wito kila kona. Kwa lugha nyingine akamwambia, wewe lazima uwe mtakatifu. Sasa hili neno utakatifu nalizungumza wakati mwingine lina tafsiri ambayo sio nzuri, lina tafsiri ambayo ni potofu, kwamba tunaona kwamba utakatifu ni kuwa Superman. Pope Francis anatuambiaje kuhusu utakatifu? Pope Francis anatuambia kwamba watakatifu hawakuwa Superman, watakatifu walikuwa ni watu kama sisi. Na anaenda mbali kusema kwamba saints were not born saints, watakatifu hawakuzaliwa watakatifu, walizaliwa wa dhambi. Kwa mfano tunamwona Mtakatifu Agustino, yeye aliishi katika hali ya dhambi, hakuzaliwa mtakatifu, lakini baadaye akaja kuwa mtakatifu. Kwa hiyo utakatifu ni kuishi na Kristo na kumpenda Kristo na kufanya mapenzi ya Kristo. Huo ndio tunasema utakatifu. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo wakati mwingine tunakuwa tunaitafsiri vibaya. Na katika Lumen Gentium, Mwanga kwa Mataifa, katika Vatican II ilikuja na waraka mzuri sana ambao unasema kila mtu katika hali yoyote alionayo anaitwa kuwa mtakatifu. Kwa bahati mbaya tunaona utakatifu ni privilege kwa grupu fulani. Mimi labda kwa babu yangu au bibi yangu alikuwa akiniambia kwamba ili watakatifu labda mtu awe padre au sister. Ni kweli sio bibi yangu, na watu wengi walikuwa tunatafsiri hiyo au wengi wanatafsiri hiyo kwamba ili kuwa mtakatifu lazima labda uwe padri, uwe sister au ndio watakatifu. Hilo ni kosa, hiyo ni tafsiri mbaya. Vatican II inatuambia sio. Vatican II inasema kwamba all are called to be holy. Anasema in every Christian, katika Lumen Gentium paragraph 30, sorry 40, anasema every Christian in every state of life are called to fullness of Christian life and to the perfection. A call to Christian perfection is not just for a pope, bishop, cardinals, priests, religious men and women. Kwa hiyo kwa maana nyingine nasema kwamba utakatifu ni kwa kila mmoja wetu, sio kwa padri, sio kwa sister. Wote wito wetu wa nambari moja ni kuwa watakatifu. Alafu itafuata mambo mengine kama ni upadri, kama ni ndoa, kama nini, lakini wito namba moja ambao kila mtu, ndio maana Yesu anatuambia katika Mathayo 5:48 kwamba kuweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa maana kwamba ukamilifu unapatikana unapoishi na Kristo. Kuna heresy au mafundisho potofu yanaitwa Pelagianism. Pelagianism ni ile hali ya kusema kwamba kila mtu anaweza kufanya kila kitu, hahitaji kitu fulani. Lakini ili tuweze kuwa watakatifu tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji neema ya Mungu. Maana Paulo anasema kwamba anasema tumekombolewa kwa neema, si kwa nguvu zetu wala si kwa matendo yetu. Ndio maana anasema kwamba utakatifu, unapozungumzia utakatifu perfection ni Mungu, si wewe. Unapozungumzia utakatifu wema, ndio maana Yesu anasema hakuna aliye mwema ila Baba yenu wa mbinguni. Kwa sisi utakatifu ni zawadi tunapewa na Mungu, sio sisi tuna create wala tujiumbe wenyewe. Ni zawadi ambayo Mungu anakupatia na Mungu anampatia ampendaye, na wale wanaoishi na Kristo wanapata zawadi hiyo. Hem, tuangalie waraka wa Paulo kwa Waefeso anasemaje? Waefeso sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 5 anasema, tuangalie Waefeso, waraka wa Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 5. Anasema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Narudia mstari wa 4, anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Kwa hiyo sisi tulichaguliwa ili tuweze kuwa wanawe Kristo, na tumekuwa wanawe Kristo katika njia ya ubatizo. Na Mtakatifu Agustino anatuambia vizuri, anasema You have made us for you, O Lord. Our souls are restless until we rest on you as you created us for you. Maana yake nini? Maana yake anakuambia umetuumba kwa ajili yako ewe Mungu. Mioyo yetu haitatulia mpaka itulie kwako, na sisi na umetuumba kwa ajili yako. Kwa hiyo Mtakatifu Augustino anatuambia kwamba hizi roho zetu zinahangaika, lakini zimeumbwa kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Zitatulia zitakapokuwa kwa Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anatuambia sisi tutakuwa wakamilifu tutakapoishi na Kristo, tutakapoishi katika mapenzi ya Mungu. Na Mungu ametuumba kwa ajili hiyo, hajatuumba kwa ajili ya kitu kingine. Ndio maana Pope Benedict ana katika waraka wake kuhusu utakatifu anasema kwamba sisi hatujaumbwa kwa ajili ya kufa, tumeumbwa kwa ajili ya paradise. Kwa hiyo kufa inakuwa ni njia. Labda twende hatua ya pili tuangalie ni njia zipi ambazo zitaweza kutusaidia katika njia ya utakatifu. Kwa hiyo utakatifu una process. Utakatifu ni process, sio kitu cha leo cha kesho. Kuna wengine ndio kwa neema ya Mungu ina click mara moja tu pale pale. Kwa mfano Mtakatifu Anthony wa Jangwani. Huyu Mtakatifu Anthony wa Jangwani siku moja aliingia kanisani akakuta Injili inasomwa kwamba viuzeni mlivyo navyo mkawape maskini afu mnifuate. Basi alitoka baada ya misa kuisha, alitoka pale pale akaenda akauza vitu alivyo navyo, akaenda jangwani akamtumikia Mungu akawa mtakatifu. Kuna wengine with the clip of second wanakuwa watakatifu, lakini kuna wengine inachukua process. Kuna wengine mpaka maisha yetu yote, kuna wengine itachukua miaka. Kwa hiyo utakatifu ni process, ni hatua, ni mchakato. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7 anasema yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima. Kwa maana kwamba ni lazima tukazane. Na katika kipindi cha Kwaresma tunafundishwa njia za utakatifu. Kuna njia
Tatu za utakatifu. Njia ya kwanza ni sala. Ili tuwe sala inakufanya unakuwa karibu na Mungu.
Huwezi kuwa mtakatifu kama hauwi karibu na Mungu, kwa sababu utakatifu ni nguvu ya Mungu. Utakatifu ni neema ya Mungu. Kwa hiyo ili uwe mtakatifu ni lazima uwe mtu wa sala. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni sala. Kitu cha pili fasting, kufunga. Kufunga maana yake ni kukubali yale mateso na kuweza kujinyima. Lakini njia ya tatu ni alms giving. Hiyo tunavyofundishwa katika Kwaresma kwamba uwe mtu wa kujitoa sadaka, uwe mtu wa kusaidia watu. Kwa sababu tunaambiwa katika Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 35 mpaka 40, Yesu alisema kwamba nilikuwa na njaa ukanilisha, nilikuwa na kiu ukaninywesha. Kwa maana kwamba ili sisi tuweze kuwa watakatifu ni lazima tuweze kuwahudumia wengine. Lazima tuwe na mapendo yanayotembea, mapendo yanayotembea yanayomwangalia mtu mwingine. Na huwezi kuwa na charity au huwezi kuwa na upendo kama hujajengwa na Kristo. Kwa maana kwamba lazima uwe na msingi wa kusali. Unaposali unapata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakufanya uachane na mambo ambayo yanamuudhi Mungu. Ukishajazwa Roho Mtakatifu utajazwa upendo. Na ukishajazwa upendo kama anavyotuambia Mtakatifu, anavyotuambia Pope Francis ameandika waraka mzuri kuhusu utakatifu. Anasema kwamba amefananisha utakatifu, anasema utakatifu ni kama vile, watakatifu ni kama vile mito ambayo hainywi maji yake, ila maji yake yananywewa. Anasema utakatifu ni kama matunda, miti ya matunda haijili matunda yake peke yake, ila matunda yanaliwa na watu wengine. Anasema utakatifu ni kama mwanga wa jua, jua halijimuliki lenyewe, ila linamulika watu wengine. Anasema utakatifu ni kama maua, yale maua yanatoa harufu nzuri, yale harufu haiendi kwenye maua, inaenda kwa wenyewe. Kwa hiyo anasema trees, labda anasema rivers do not drink their water. Pope Francis anasema trees do not eat their own fruit. The sun does not shine on itself. The flowers do not spread their fragrance. Kwa maana nyingine kama nilivyosema kwamba mito inatoka maji, yale maji hayanywi. Kwa lugha nyingine ni kwamba wewe unaitwa kipaji alichokupa Mungu uweze kumsaidia mwenzako. Wewe una kipaji cha muziki. Ule muziki hauko kwa ajili yako. Kama una kipaji cha muziki, unaweza kupiga kinanda vizuri, unaweza kuimba vizuri, lakini usiende kwenye kwaya wala usifundishe kwaya wala usipige watu. Ni kwamba unakosea. Ni kwamba wewe ni kama mtu. Kile kipaji ulichopewa sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine. Ni kama ule mto, yale maji mtu hayanywi yale maji, ila yale maji yananywewa na watu wengine. Kwa hiyo kipaji chako cha muziki, kama unaweza kupiga kinanda, kama ni mwalimu wa muziki, basi ule kipaji alichokupa Mungu ni kwa ajili ya watu wengine waweze kufaidika. Kama wewe ni mtu ambaye ni mwalimu, una karama ya kufundisha, kile kipaji cha kufundisha ni kwa ajili ya watu wengine, si kwa ajili yako. Kama wewe ni daktari, unaweza kutoa huduma, ni kwa ajili ya watu wengine. Kama wewe unaweza kuwa na upendo wa kusaidia watu, basi sio nafsi yako, kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo tunaona kwamba hiyo ni hatua mojawapo ya utakatifu. Lakini kuna njia zingine za Kikristo Ambazo zinaweza kutufanya kuwa Wakatoliki ni kuwa awareness. Kwanza, kuna njia tatu ambazo tutazungumza kwa ufupi kabisa. Anasema kwanza kuna msalaba. Msalaba ametuambia Yesu katika Injili ya Mathayo kwamba mtu akitaka kuwa mfuasi wangu lazima abebe msalaba wake na anifuate. Tunaangalia, tunaona hiyo katika Injili ya Mathayo sura 16 mstari wa 24. Injili ya Mathayo sura 16 mstari wa 24. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajituke msalaba wake anifuate. Huo ni msalaba. Kwa hiyo msalaba maana yake nini? Msalaba unatushape, unatufanya tuwe watakatifu kwa njia ya mateso, kwa njia ya kujitoa. Unaweza ukajitoa muda wako kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Unaweza ukatoa kipaji chako kwa ajili ya kuwahudumia wengine, kwa sababu nafsi zetu si kwa ajili yetu, kwa ajili ya watu wengine. Njia ya pili tunasema Ekaristi. Ekaristi inatutakasa. Na Ekaristi pamoja na sakramenti. Yesu Kristo ametuletea sakramenti. Hizi sakramenti zinatufanya tuwe watakatifu. Ina maana zinatutakasa. Na sakramenti zinafanya mambo matatu katika mioyo yetu. Kwanza, sakramenti zinatutakasa. Kwa mfano, sakramenti ya ubatizo inatuosha katika dhambi ya asili. Sisi tunapozaliwa tunakuwa tunazaliwa na dhambi ya asili. Lakini tunapobatizwa, sakramenti ya ubatizo inatutakasa, inatuosha. Kwa hiyo inatufanya kuwa watoto wa Mungu. Tunapobatizwa tunakuwa tunaoshwa dhambi zetu, tunatakaswa, tunapata Roho wa Mungu na tunakuwa tuna uzima wa milele. Na maana nimesema kwamba sakramenti ya ubatizo ni ufunguo wa kutufanya sisi watakatifu. Kwa hiyo utakatifu, process ya utakatifu inaanza siku ulipobatizwa, sio siku unapokufa. Siku unapokufa ni hadithi nyingine. Kwa hiyo watakatifu wako sehemu mbili. Mtu yeyote aliye mbinguni ni mtakatifu ambaye aliyekamilika na katika utukufu. Lakini na watu walio duniani ni watakatifu wanaotembea, moving saints. Ni kweli tunaweza tukaanguka na dhambi hapa, ndio maana tumekuwa kitubio kwa Yesu amesema alijua kwamba sisi ni wadhaifu. Ndio maana matokeo ya sakramenti ya kitubio kwamba tunapodondoka tunaungama, tunakwenda. Tunapofanya kitu fulani, ndio maana sakramenti ya kitubio na Ekaristi ni muhimu sana. Maana Yesu anatuambia tunapofanya kitubio tunakwenda tunapata Ekaristi na tunapata nguvu. Sakramenti zinatuletea neema. Kwa mfano, sakramenti ya Ekaristi inatupa neema ya kuwa watoto wa Mungu, inatupa neema ya utakaso, inatupa neema ya utimilifu. Sakramenti zinatupeleka mbinguni kwa sababu sisi ili tuweze kupatana na Mungu lazima tuungame, tutubu dhambi zetu. Ndio maana tumewekewa sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo unaona kwamba sakramenti hizi zinatupa wokovu, kama anavyosema Mtakatifu Augustino kwamba sakramenti za Agano Jipya ni sakramenti za wokovu. Tunapozungumzia wokovu, wokovu maana yake ni sisi tuweze kutubu dhambi zetu. Wokovu maana yake constantly unakuwa katika kitubio, constantly unakuwa katika, unapoanguka kwenye dhambi hapo hapo unaamka unakwenda. Na tumepewa Mama Maria. Mama Maria ni zawadi kwa sababu Mama Maria aliposema ndimi mtumishi wa Bwana, wakati malaika alimwambia wewe utakuwa mama wa Mungu, akasema itakuwaje? Akasema Roho wa Mungu atakushukia. Akasema ndimi mtumishi wa Bwana, nitende ulivyonena. Mama Maria aliposema ndimi mtumishi wa Bwana, au fiat kwa Kilatini tunasema, pale pale umwilisho ulifanyika, pale pale mbingu ilishuka. Kwa hiyo unapomwambia Mungu kwamba mimi ni mtumishi wako, however una udhambi kiasi gani, pale pale Mungu anafanya yote, kwa sababu yeye ni mwana kondoo wa Mungu. Atakuja kukuondolea dhambi, atakupa Roho yake Mtakatifu, atakupa neema unazohitaji. Na tunaona kwamba vile vile kuna vitu ambavyo vinaweza vikatuonyesha kwamba kuna alama au kuna tabia za utakatifu. Sio lazima mtu aje akutangaze au akukolonize, kwa sababu utakatifu sio lazima utangazwe na kanisa, lakini utakatifu ni kuishi na Yesu. Ile kutangazwa ni kitu kingine, lakini kitu cha msingi uelewe kwamba zile sakramenti unazopata, kitubio unachokwenda kinakufanya katika hali ya utakatifu na matendo unayofanya. Na tunaweza tukasema mtu akauliza, tunaweza tukajuaje mtu yuko katika au akajijuaje yuko katika ule utakatifu? Kuna mambo matano ambayo nitazungumza ambaye atakuonyesha uko katika hali ya namna gani au tabia tano. Kitu cha kwanza, lazima kuwa na unyenyekevu. Unyenyekevu ndio kitu cha kwanza ambacho kinatuonyesha kwamba sisi tunaweza kuishi katika utakatifu. Kwa sababu Mtakatifu Augustino anatuambia kwamba, anasema kiburi kilimfanya malaika akawa shetani, lakini unyenyekevu ulimfanya binadamu akawa malaika. Kama Mama Maria alivyosema ndimi mtumishi wa Bwana, alivyonyenyekea, ndipo pale pale akabadilika, akapewa, akawa malkia wa watakatifu wote. Unyenyekevu wake ukamkuza. Mungu anapenda watu wanyenyekevu. Lakini vile vile katika hiyo hali ya kwanza ya unyenyekevu lazima tuwe wavumilivu. Ndio maana nikazungumza kwamba Yesu anasema kwamba ukitaka kunifuata lazima ubebe msalaba wako unifuate.
Na tunaangalia Injili ya Mathayo anatuambia nini kuhusu uvumilivu. Katika Injili ya Mathayo sura ya 24 mstari wa 13, Injili ya Mathayo sura ya 24 mstari wa 13, 24 mstari wa 13, anasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Hapa lazima tuwe makini. Unajua utakatifu sio kusema kwamba mimi nampenda Yesu au mimi namwamini Yesu. Haitoshi. Haitoshi. Anatuambia kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Sisi maisha yetu ya Kikristo yanaanza tunapobatizwa. Kwa hiyo mpaka sasa tutakapokufa ndio tutakuwa tumemaliza vita yetu ya Kikristo. Kwa hiyo huwezi ukasema, kwa sababu ukisema nimeokoka sasa hivi bado una garantia ya kuteswa, ya kutenda dhambi, kwa sababu sisi tumeumbwa katika mazingira ya dhambi, tumezaliwa katika, tunapambana, ni maisha ya kupambana. Ndio maana tunasema atakayevumilia mpaka mwisho. Unaweza ukashiba leo huji ukashiba chai ukasema mimi leo nimetafakari vizuri, basi leo nimekuwa mtakatifu. Hicho ni kichekesho, kwa sababu kesho tena unaweza ukadondoka. Kwa hiyo tunasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kuokoka sio emotions, kuokoka ni process ya kudumu mpaka pale utakapokufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani atakujaribu, atakutikisa mpaka utakapokufa, lakini huna sababu ya kumwogopa, kwa sababu unapokufa ndio mwisho wa mapigano yako ya Kikristo, ndio mwisho wa kujaribiwa. Ndio maana tunasema watakatifu walio mbinguni ni watakatifu ambao wamekamilika, ambao wako katika utukufu, kwa sababu hawajaribiwi tena wala hawataanguka tena. Lakini sisi ni watakatifu tunaotembea, kwa sababu kanisa limegawanyika sehemu tatu. Kuna kanisa ambalo sisi tuko duniani, kanisa linalosafiri, kuna kanisa linaloteseka ambao ni marehemu toharani, na kanisa la ushindi ambao ni watakatifu. Kwa hiyo tuko katika ushirika wa watakatifu, tutaizungumzia baadaye. Kitu cha pili ambacho kinatuonyesha kwamba lazima tufurahi. Furaha ni ishara ya utakatifu. Furaha, furaha kamili, sio pleasure au sio raha, tunasema furaha. Paulo, kuna watakatifu mbalimbali, labda nimzungumzie Mtakatifu Lawrence. Mtakatifu Lawrence huyu yeye alikuwa ni shemasi. Siku moja mfalme alimuita Mtakatifu Lawrence, akamwambia, Mtakatifu Lawrence, nataka unionyeshe hazina ya kanisa. Huyo papa, na sorry, huyo mfalme alimwambia nataka unionyeshe hazina ya kanisa. Basi Mtakatifu Lawrence akatoka pale. Sasa yule mfalme alijua kwamba Mtakatifu Lawrence atamuonyesha akaunti za benki, atamuonyesha mali za kanisa, labda magari, manini na kadhalika. Of course wakati ule hapakuwa na magari, lakini nimezungumza kwa magari ili upate kwamba tunapozungumzia mali, asset mbalimbali. Kwa hiyo Mtakatifu Lawrence alikwenda akawachukua vilema, akawachukua viwete, akawachukua maskini, akamletea mfalme, akamwambia hii ndio hazina ya kanisa. Mfalme alikasirika sana, akasema wewe usinifanye mimi mjinga. Naona mna magari, mna majumba, mna makaunti, mna pesa, unaletea hivi. Akasema, akamwadhibu yule. Akawaita watesi wake. Alivyowaita watesi wake, wakaweka mafuta pale, wakamkaanga, wakawa wanamkaanga. Walipomkaanga, Mtakatifu Lawrence akasema, ah, jamani, upande huu naona umeiva. Geuzeni na upande wa pili. Anawaambia, amecheka, ametabasamu, amefurahi. Ndio maana nasema kwamba hatua ya pili ya utakatifu ni kufurahi katika furahini siku zote. Maana yake huyu mtakatifu katika mateso makali anawaomba watesi wake kwamba upande huu umeshaiva, umgeuze upande wa pili. Hivi wewe katika mateso makali, mateso hapo utamwambia mtu akutese sehemu ambayo, kwa sababu hii sehemu ilikuwa ina ubavu wa pili una afadhali, lakini unamwambia kwamba ubavu huu umeshaiva, hebu naomba uchome na ubavu huu. Anamwambia kwa furaha na kwa upendo. Kwa nini anamwambia hivyo? Kwa sababu tunaona Paulo anatuambiaje kuhusu furaha katika waraka wa Paulo wa Filipi 4:6. Waraka kwa Filipi sura ya 4 mstari wa sura ya 4 mstari wa 4 na kuendelea. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo alama ya pili ya utakatifu ni furaha. Kuwa mtakatifu sio kwamba unakuwa moody, unakuwa serious. Maana tulivyokuwa wadogo tunasema mtu akiwa mtakatifu anakuwa yuko serious. Yuko si yuko vipi, yuko vipi? Anasema tumsifu Yesu Kristo. Si nini? Sasa utakatifu ni kuwa na furaha, kuongea na watu vizuri. Maana wakati mwingine unakuwa serious hata kucheka hacheki. Basi furahini siku zote, Paulo anatuambia furahini tena furahini katika Bwana. Huu huzuniki. Kwa mfano ukimwona Mother Teresa alivyokuwa India, alikwenda siku moja wakati alikuwa India, alienda kwa Mhindu mmoja. Alipokwenda akasema, bana, naomba pesa niwasaidie yatima. Yule Mhindu alimwangalia akamtemea mate kwenye mkono. Mama Teresa alichukua ule mkono akaufuta, akasema asante, hii ilikuwa ni zawadi ya kwangu, naomba unipe zawadi ya pili tena kwa wale watoto wangu ambao ni yatima. Yule Mhindu alishtuka sana, akasema sijapata kuona mtu mwenye roho ya namna hii.
Ambaye nimemdharau, nimemtemea mate. Yule Muhindi pale pale aliongoka akawa Mkristo na akampa msaada kusaidia yatima. Kwa unaona kwamba watakatifu hawakuwa na kinyongo, walikuwa na furaha licha ya majibu walikuwa wanapata. Kwa mfano ukimwangalia Mother Teresa, kusoma document zake nyingi, alikuwa na depression, alikuwa na mambo mengi yanamzonga. Lakini ukimuona nje, sura nje, alikuwa ni mtu ana furaha, anaongea kwa furaha na kwa amani. Kwa sababu gani? Alikuwa na roho wa Mungu. Hata katika yale mateso alikuwa bado ana furaha. Kitu kingine ambacho tunaweza kuona kwamba ni lazima tuwe watu wa kupigana kwa nguvu zote. Anasema unapokuwa mtakatifu lazima usali kwa bidii, utumie silaha zote za nuru. Labda tuangalie, lazima tuwe na fighting spirit, yani tusikate tamaa, tusichoke. Ndio maana nimesema mwanzoni kwamba mtakatifu ni mtu ambaye anavumilia mpaka mwisho. Sio kwamba leo umefurahi umeshiba ndio unasema leo nimekuwa mtakatifu nashangilia. Panapokuwa na dhiki unasema unarudi nyuma, lakini uwe na moyo huo huo throughout. Kwa mfano tunaona hiyo katika waraka wa Paulo kwa Waefeso sura ya 6, anasemaje Paulo kuhusu kwamba tuwe watu wa namna gani, tuwe watu wa bidii. Waefeso sura ya 6 sura ya 6 mstari wa 10 na kuendelea. Anasema Paulo anatuambia, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwenu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya mwovu, mkiisha kuyatimiza yote na kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa dili ya haki na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto wa yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Unaona, anatuambia Paulo kuombea watakatifu wote. Hapa Paulo anasema kuombea watakatifu wote haina maana watakatifu walio mbinguni, kwa sababu wale wanatuombea sisi. Anapozungumza ni wale ambao wanaishi na Kristo, ndio maana anazungumza wale kwamba kuombea watakatifu. Sisi hatuwezi kuombea watakatifu. Anaposema kuombea watakatifu ni wale ambao wako katika ushirika wa Kristo, ambao wanafanya mapenzi ya Mungu. Ndio nilivyosema mwanzoni kwamba kuwa mtakatifu ni kutembea na Yesu. Kutembea na Yesu ni popote alipo unakwenda naye na kumsikiliza na kufanya mapenzi yake. Haidhuru unafanya dhambi, haidhuru unafanya, kwa sababu gani? Utapotembea na Yesu ndipo atakapokugeuza, ndipo atakapotoa dhambi. Maana anasema tawi lisilozaa nafanya nini? Naliondoa. Kwa maana tabia ambayo itakayokukwaza ataiondoa yeye mwenyewe, kwa sababu uko na yeye. Kitu kingine ambacho tunakiona ni ushirika ambao nimezungumza hapo, kwamba mnapokuwa wawili au watatu ni vizuri kusali kwa pamoja. Kwa mfano Jumapili tunakutanika pamoja, tunasali pamoja, kwa sababu Yesu ametuambia kwamba wanapokuwa wawili au watatu kati yao mimi nipo. Huwezi kusema mimi nataka kuwa mtakatifu uko peke yako, wenzako wanaenda kanisani unajitenga, hausali peke yako. Na ushirika wa pale tunaposema wengi tunazungumza ushirika. Kanisa limegawanyika sehemu tatu. Tunasema kanisa linalotembea, sisi ambao tunasafiri, kuna marehemu toharani na kuna watakatifu. Kwa hiyo kuna connection, kuna cycle tatu pale. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunaweza kufanya, kwa mfano tunafanya tunaombea marehemu toharani. Tunafanya sadaka kwa ajili ya marehemu toharani. Tunajinyima ili watakaswe waende mbinguni. Na wale wakiwa mbinguni wanatuombea sisi duniani. Kwa hiyo unaona kuna ushirika wa vitu vitatu. Kwa hiyo pale hauendi mbinguni peke yako, unaenda mbinguni kwa kuombewa. Ndio maana Paulo anasema kwamba mmekombolewa kwa neema, si kwa nguvu zenu. Mmekombolewa kwa neema wala si kwa nguvu zenu. Kitu kingine ambacho tunakiona hapo ni kwamba lazima tuwe watu wa sala. Hauwezi kusema unampenda unaishi na Yesu wakati huwezi kuongea na Yesu. Tunaongea na Yesu katika njia ya sala, katika Ekaristi. Kwa mfano kila Alhamisi tunaabudu, na katika Ekaristi Yesu amekupa access. Huhitaji kufanya appointment. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tuna wakati mwingine tunakuwa kama watoto wa tai, kama kuku, hatujui kama sisi ni watoto wa Yesu. Kwa hiyo kama hujui thamani yako, hujui kumuomba Yesu, na maana hujui kumuomba Yesu Ekaristi, hujui thamani ya misa, hujui thamani ya nini, basi utabaki mtoto wa kuku mpaka utakapokufa. Kwa hiyo ukifungua macho ukajua mimi ni mtoto wa Yesu, basi pale utabadilika, hautakuwa kuku tena. Ina maana hautakuwa tena mtu wa shetani, utakuwa tena mtu kiumbe kipya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatupa awareness tuweze kutumia zile sakramenti ambazo tumepewa na kanisa kwa ajili ya kutufanya sisi tuweze kwenda mbinguni.
Lakini kuna hivyo ni vitu vichache ambavyo nimezungumza. Lakini kuna jambo lingine ambalo nilimalizia hapa, ni jambo muhimu sana. Kuna ibada mbili ambazo ningezisisitiza kwa msisitizo mkubwa. Kuna ibada mbili ambazo ukiangalia utafiti, watakatifu wote wametumia hizo ibada. Of course ziko ibada nyingi, lakini ziko mbili ambazo kwa kumalizia zinaweza kutusaidia. Kuna ibada mbili tu ambazo watakatifu zimewapeleka mbinguni 100%. Ibada mbili tu nitazungumza kwa leo. Kuna rozari na misa. Rozari na misa. Katika rozari, mama, unaposali rozari kwa Mama Maria ni mediatrix of graces, yani maana yake Mama Maria, Mungu anapitisha neema zote kupitia kwa Mama Maria. Mama Maria atoe neema, ila anatuombea neema, lakini Mungu anapenda kupitisha neema kupitia Mama Maria, kwa sababu na hata ukombozi tunaona kwamba Mama Maria, Mungu alivyoangalia dunia aliona Yesu apitia wapi. Hakuona sehemu yote ya kupitia, ila alipitia kwa nani? Kwa Mama Maria, ndio alikuwa yuko fiti. Kwa hiyo tunaposali rozari lina faida kwamba rozari unaposali, ahadi mojawapo ya rozari ni kwamba anasema watakaosali rozari hawataenda jehanamu. Rozari ni kinga ya jehanamu. Kwa hiyo ni ibada muhimu sana. Ibada muhimu sana. Na ndio maana inaitwa Mama Maria, anaitwa Malkia wa Watakatifu. Mtakatifu Thomas Aquinas anasema kuna watakatifu wengine wamekwenda mbinguni kwa ajili tu ya Mama Maria. Mama Maria ameweza kuwasaidia. Kuna stori nyingi ambazo ningeweza kusema hapa zikapoteza muda. Lakini jambo la pili ni kwamba ukisali rozari, Mama Maria anakupeleka kwa Yesu. Mama Maria ukishamweka ukiwa kwa mama tu, yeye akaenda atakupeleka kwa Yesu. Akikupeleka kwa Yesu, Yesu atakupa Roho Mtakatifu. Akikupa Roho Mtakatifu utakuwa mtu wa kitubio, utasali. Na ukishaingia ndani ya Yesu ataondoa zile dhambi. Anasema tawi lisilozaa nitalikata. Ina maana ataondoa tabia zisizofaa ndani ya moyo wako. Na hapo atakufanya kuwa mtakatifu, kwa sababu utakuwa unampokea Yesu katika Ekaristi. Na Yesu ametuambia katika Injili ya Yohana sura 6 mstari wa 54 anasema, aulai mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele,
nami nitamfufua siku ya mwisho.
Kwa hiyo vitu viwili, ibada mbili kwa kumalizia. Ukiwa unapenda ibada ya rozari, itakupeleka kwenye ibada ya misa. Ukipata katika ibada ya misa, unaona sakramenti zote zinapatikana katika misa. Kwa mfano, mtu akipata kipaimara inakuwa katika ibada ya misa. Mtu akipata upadirisho inakuwa ndani ya ibada ya misa. Mtu akipata ubatizo itakuwa ndani ya misa. Mtu akipata, kwa unaona misa neema nyingi ziko ndani ya ibada ya Ekaristi na ndani ya misa, ambapo pale tunaweza tukapata kipaimara, tukapata nini katika upadirisho nini, vyote vinapatikana katika misa. Kwa hiyo hizi ibada mbili ambazo na kufungua macho leo ufunguke. Usiwe kama mtoto wa kuku. Maana ukijua mimi ni mtoto wa Kristo, utasali rozari vizuri, utasali misa, utabadilika, utakuwa si wewe yule tena, utakuwa ni mtu mwingine. Utakuwa kama wale watakatifu. Ina maana hutawashangaa watakatifu, kwa sababu watakatifu walisali rozari kama ninavyokuambia, walisali rozari vizuri sana. Na tunaposali kuna vitu vitatu. Sala ina mambo mawili yamegawanyika, labda kwa kumalizia kwa ufupi. Sala ina mambo mawili. Jambo la sala ina hatua mbili. Hatua ya kwanza katika kusali kuna vitu vinne. Hatua ya kwanza, unaposali lazima uabudu, unamwabudu Mungu, tunamwabudu Yesu Ekaristi. Unaposali lazima uwe na moyo wa toba. Hata tukiwa katika misa tunasema na kuungamia Mungu Mwenyezi, nawe nini ndugu zangu, nimekosa mimi kwa mawazo, kwa maneno. Kwa hiyo huo ni muundo wa sala. Kwa hiyo hata unapokuwa peke yako kuomba, unaabudu, unatubu, lakini vile vile kusifu. Unaposali unasifu, unamsifu Mungu kwa sababu Mungu amekupa ulicho nacho, si cha kwako, ni cha Mungu. Maana yake hata utakatifu ni zawadi, sio nguvu zako, kama anavyosema Paulo kwamba mmekombolewa kwa neema ya Mungu. Lakini vile vile unaposali lazima uombe neema. Usiombe magari, usiombe nini, uombe neema. Ukiomba neema basi yote itakuja kukuwepo. Hiyo ni hatua kwanza ya sala. Lakini hatua ya pili ya sala ni misingi ya sala. Misingi ya sala lazima tusali kwa unyenyekevu. Hatuwezi kusali kwa majivuno. Lazima sala, Mungu anasikia sala ya mtu mnyenyekevu na mtu mnyonge. Hasikii sala ya mtu mwenye kiburi. Tunaona wale walikwenda mtoza ushuru na mfarisayo, lakini yule mfarisayo alijisifu, sala yake ikawa ni kazi bure. Lakini yule mtoza ushuru alijinyenyekeza, akawa mnyonge, Mungu akaisikia sala yake. Kwa hiyo hatua ya pili ya sala ni unyenyekevu. Lakini kitu cha pili ni confidence. Huwezi kwenda kumwomba Mungu muamini, lazima muamini. Mungu anataka kuaminiwa na kupendwa. Kwa hiyo lazima tunaposali tuamini tunaomba kwamba tutayapata. Na hatua ya tatu katika sala, hatua ya tatu ni perseverance. Perseverance ni kwamba tunatakiwa tusali kila mara bila kuchoka. Anasema ombeni bila kuchoka. Na Yesu anatuambia ombeni bila kuchoka. Huwezi ukasali leo umejisikia leo nimefurahi, umeshiba pilau, umeshiba biriani. Unatakiwa usali kila siku. Ndio maana tunaomba katika rozari tunasemaje? Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ina maana unatakiwa usali mpaka utakapokufa. Uko usali leo, umefurahi leo, unatakiwa usali perseverance. Sala inatakiwa. Kwa hiyo hatua ya pili ya sala, ya tatu ya sala, hatua nyingine nimesema kwamba usali kila siku constantly. Usisali kwenye mafanikio, uwe unaumwa, uwe umelala au nini, unasali mpaka utakapokufa. Ndio maana tunasema utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Kwa hiyo kwa maneno machache niwaambie kwamba sisi tumeitwa katika wito wa utakatifu kwa kila mtu, sio kwa watawa, sio kwa mapadri, kwa kila mtu. Na kuwa mtakatifu sio kutenda miujiza. Kuwa mtakatifu sio kuongea kama malaika. Kuwa mtakatifu ni kutembea na Yesu, kumsikiliza Yesu kama alivyofanya Mama Maria, kwamba fiat, ndimi mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena. Utakaposema ndimi mtumishi wa Bwana, utakaponyenyekea, basi Mungu atafanya na yale makubwa. Ndio maana alisema mtu akiniamini na kunipenda atahamisha milima. Kuhamisha milima maana yake ni kwamba atakujalia unachotaka. Na wewe kama utakatifu ndio Mungu anataka tuwe watakatifu. Kwa hiyo ukimwomba Roho Mtakatifu ndio anayekutakatifuza, basi atakufanya kuwa mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu, niwatakie siku njema. Lakini kuanzia dakika hii unaponisikiliza ni hatua ya utakatifu. Mwambie Yesu nataka kuwa mtakatifu. Mwambie Yesu naomba Roho wako Mtakatifu. Mwambie Yesu akupe mama yake akufundishe. Mama Maria anatufundisha kuishi kama Yesu. Anatufundisha kumsikiliza Yesu. Nikutakia siku njema. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nikutakia siku njema.